Kijana Saidi Omari mwenye miaka 30 mkazi wa hapa Magugu Babati Manyara amedai kushambuliwa na watu watatu akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Warangi B Bwana Bryson Mushi. Tukio hili linaelezwa kutokea tarehe 3 mwezi wa 4 ya mwaka 2025 katika mtaa wa Ngarenaro, ambapo kijana huyu anadai kwamba kilichosababisha ni utani wa kawaida baina yao, ambapo utani huo basi ulipelekea kushambuliwa na mwenyekiti huyo pamoja na vijana wengine wawili. Na maeneo ambayo ameshambuliwa ni eneo la kichwani pamoja na mkono wake wa kulia. Global TV tumefika nyumbani kwa Saidi Omari kutueleza hali halisi ilivyokuwa, na hapa tunazungumza na baba yake mzazi, tunazungumza naye pia pamoja na ndugu zake kutueleza hali halisi. Mimi naitwa Hosea, hii ni Global TV kutoka hapa Magugu Manyara.
Naitwa Abdalla Omari Saidi aka Cheleman. Ilikuwa siku ya Idi Pili, nilikuwa nimesimama zangu pale, kuna sehemu nilikuwa naelekea jirani kwake pale, nikamuona mwenyekiti akapita pale, kwa sababu ni mwenyekiti ambaye tunamtaniaga na mimi pia nimejenga, ni mkazi wa kule. Nikamsalimia tu mwenyekiti, shikamoo, naomba hela. Mwenyekiti hapo hapo akanambia sina hela, ni mmekaa tu mnavutavuta bangi hapa, hamna kazi za kufanya. Nikamwambia sio kama hatuna kazi za kufanya, mimi na duka langu kule mitaa ya kwa Hussein Baili, mitaa kwa Hussein Baili pale, na nimemwacha kijana kule, mimi nasubiri hela ziingie tu. Mzee una opener lakini hauna hela ya soda. Baada hapo mzee akageuka, akaanza kuendelea kunitukana. Sasa hapo akaanza kunisema maneno makali yale mimi siwezi kuyatamka. Akanisema sana maneno makali, nikaingia pale pale ndani kwa yule mama pale. Nikamwambia Masaa, huyu mzee mbona leo ananipanikisha hivi, asee mbona kama ananiletea ugomvi, au nikae humu humu ndani nini? Akanambia haina haja bana, wewe toka nje ongea naye. Nikatoka pale nje, pale pale tu nilivyomsogelea akanipiga ngumi ya uso. Nikamwambia mzee ni vipi? Nageuka pembeni, kijana yake akanijaza tena ngumi ya uso. Nikaona mimi niondoke kukimbia ule ugomvi. Nikaondoka zangu nakata ile kona, nikapigwa mtama. Nikawa nimeanguka. Yule chali mwingine akaenda beba kuni. Mwenyekiti anasema piga mpaka afe huyo.
Wenyewe walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Mwenyekiti ndo alianza kunipiga ngumi ya hapo usoni. Nikamwambia mwenyekiti ni vipi? Nyoka yake naye akanipiga tena ngumi ya uso. Sijajua ni nyoka yake ni mjomba yake, mimi sijajua. Naye akanipiga ngumi ya uso. Nikaona kwa sababu na jirani yangu hapa kuna ndugu yangu hapa hivi ambaye ni dada yangu, acha nimuite. Ile nakimbia tu hivi nikapigwa pale pale tena mtama. Na chali ambaye ni mwingine. Huyu mwingine akaenda beba kuni. Ilikuwa ni ligogo sijui lile lifimbo. Ndio akaanza kunipigia nalo pale. Sasa hiyo nimeshapata sauti kule kwa Zawia kule. Zawia anapigwa huku. Ndo akatoka sasa kule, ameshanikuta nimeshapigwa pale chini. Ngeu ya kichwani tayari ishaingia huku, goti lenyewe haliwezi kutembea tena, miguu huku na huku nilikuwa nazuia zile nani lile lifimbo lisinipige usoni tu, lakini huku pakuwa tayari pamsha guso guso zile damu zilivyotoka pale pale, nikawa nimekata zangu moto.
Hali yako
Kuna muda nakuwa sawa, kama siku ya jana nimezimia mara 4. Mwili wangu ukawa tofauti kabisa, yani mara upate nguvu, mara usipate nguvu. Kwa hiyo kuna muda akili inakuwa kama kumbukumbu zinapotea, kumbukumbu zinarudi. Inakuwa kitu kama hicho yani.
Ni nini ambacho yani unajisikiaje yani namna ambavyo unajisikia?
Mwili wangu hapo ninavyosikia bado hujakuwa mzima. Yaani kama kuna baadhi ya vipengele havijakaa sawa.
Nini ambacho unakihitaji hivi sasa labda?
Natakiwa nifanyiwe CT scan ya kichwa. Kichwa kiangaliwe hapo palipopigwa. Je, kwa ndani hapajaingia chochote? Kwa sababu lililopiga lile ni ligogo. Huwezi jua hata kuna baadhi ya kamti kameingia humo ndani alafu wakaribiti tu juu ili kuzuia damu isitoke.
Wewe una familia?
Ndio, na familia.
Mke na watoto wangapi?
Na mke na watoto. Nashindwa kutafuta kwa sasa hivi na siwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu kuna muda nasikia kizunguzungu, kuna muda nasikia maruerue. Yaani hata kwa huo muda wote mimi sijaenda kazini kwa sababu siwezi kufanya kazi.
Baada kusikia mimi huyu kapigwa, nikafuatilia kuuliza ilikuwaje. Basi ikaonekana ambapo aliyokuwa ambapo anaongoza lile jopo ni mwenyekiti ule ambapo yeye huyu bwana Bryson. Sasa ndio ile kauli ya kusema piga ua, hakuna chochote kitakachofanyika. Ina maana ni dharau, ina maana serikali haipo. Badala yake kilichofuata, wewe kama umeleta matatizo, si unafuatilia ujue huyu mtu ambapo ana hali gani, na kwa sababu alikwisha pigwa pale, alikwisha zimia, ujue ameamka au hakuamka. Yeye kama kiongozi hakufanya hilo. Nimekaa baada ile siku ile mpaka leo tukisema hivi, ameitwa kituoni, akasema mimi siogopi kituo. Akwenda mpaka muda wa siku 3. Ndio badala ilivyofikia ile baada juzi siku ile ya 3 ni amefanywa kwa kupelekwa na mtu. Na wale wengine yeye alijificha pamoja na yule kijana na wale vijana wake. Hawakuonekana muda wa siku 3, siku ya 4 ndio ambapo baada ya kufanya upelelezi ikaonekana yupo. Lakini hali ya kijana wakati ni mbaya.
Hali ya kijana ikoje sasa?
Nikiwa naye hapo nani hospitali. Hakuweza kushiriki hata kusema hebu ngoja niende nikaone yule kiumbe, hakushiriki. Hiyo hakuwa tena na nguvu wala nafahamu yoyote mpaka kuja kufika nyumbani, nani kuja kufika hospitali, mpaka kutoka muda wa siku 3 alizokaa hospitali mpaka kuruhusiwa kuja nyumbani. Ikawa alipokuja hapa ikawa kuna mabadiliko yalitokea, anazimia mara kwa mara. Kwa hiyo amezimia zaidi ya mara 5 mara 6 hapa kwa muda hapa kwa hapa.
Baada ya kupigwa.
Baada ya kupigwa, baada ya sasa kupewa ruhusa juzi. Kwa hiyo ilitokea leo hii kidogo, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivi kama mlivyomkuta.
Kwa majina mimi naitwa Zawia Omari, dada yake na Abdalla Omari, kijana aliyeshambuliwa. Siku ya tukio mimi nilikuwa kazini kwangu, mtaa wa Ngarenaro, dukani. Kijana alipita akaniita, tukasalimiana kwa mbali, mdogo wangu akawa ameingia mtaa wa Mzambarauni. Dakika kama 10 baadaye nikasikia kelele, naitwa jina, Dazawia, Dazawia. Nikawa nimetoka. Wakati natoka tayari alikuwa ameshatangulia ndugu yangu mwingine wa kiume, akawa amekimbia kwenye tukio. Wakati mimi nafika nakuta mdogo wangu anaenda chini, amepigwa ngeu ya kichwani, anavuja damu. Kwa mimi kufika pale nilichokifanya niliwahi kwenda kumkamata mdogo wangu. Wakati huo tayari akawa anapoteza fahamu mikononi mwangu. Nikajaribu kutulia kwanza ili nijue ni nini, kwa sababu nimefika kwa haraka. Mbele yangu nikamwona mwenyekiti wa kitongoji cha Warangi A au Ngarenaro, Mzee Bryson Moshi, na kijana mwingine anaitwa Mrisho akiwa ameshika rungu, na kijana mwingine anaitwa Babu ambaye ni mjukuu Mzee Bryson. Nikazuba kwanza kujua kuna nini. Kakaangu mkubwa akawa anamuhoji mwenyekiti, mwenyekiti, kwa nini unaruhusu haya yatokee kwenye eneo lako? Wewe ni mwenyekiti, na kwa nini unawezaje kumshambulia mtu hadharani saa 5 asubuhi? Unawezaje kumshambulia mtu? Lakini nilichokisikia mimi kwenye masikio yangu, mwenyekiti anajibu kwamba mtanifanya nini, nendeni popote. Tena anawaamuru vijana, mpigeni, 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 muweni. Kwa kile kitu si kikatushangaza. Wakati huo mgonjwa alikuwa hali mbaya, anaendelea kupoteza fahamu. Mimi nilichomuomba, nilimuomba kakaangu, nikamwambia naomba tumpakie mgonjwa kwenye nini, kwenye pikipiki tumwaishe hospitali. Tukambeba tukampakia kwenye pikipiki, tukaondoka eneo lile. Tukafikisha mgonjwa hospitali, tukaenda kituo cha polisi kwenda kuchukua P3. Hali ya mgonjwa ilikuwa sio nzuri. Kitu ambacho mimi kimenisikitisha sana, yote kwa yote, Mzee Bryson ni mwenyekiti wa kitongoji. Yeye ndo mlinzi wa amani kwenye eneo husika. Anapataje ujasiri Wa kushiriki ama kuanzisha ugomvi na kijana mdogo. Yule mzee ni mtu mzima, kijana wa miaka 30. Natumai hata kama angekuwa amemkosea, angeweza kupiga simu kituo cha polisi, akaomba msaada, akasaidiwa kama kiongozi. Kwa hiyo mimi nimechukulia hicho kitendo binafsi ni kitendo kibaya na ni kitendo kiovu. Mwenyekiti ni kiongozi mwenye dhamana ya wananchi, amebeba wananchi mtaa mzima. Nina shaka sana na uongozi wake kama anaweza kushiriki kwenye jambo kama hili mchana kweupe, je usiku anaweza kufanya nini? Kwa hiyo naamini Ngarenaro hatuko salama kwa sababu tuna mwenyekiti ambaye anaweza kushiriki kuumiza watu, anaweza kushiriki matendo maovu. Mimi naomba serikali imchunguze na ifuatilie na ifikie mahali haki itendeke. Kwa mtindo huu inawezekana kuna mabaya mengi nyuma ya pazia yasiyoonekana usiku na watu pengine wanaogopa kuyasemea. Na mimi nimesema haya na naomba serikali inilinde, ninaomba usalama wangu kwa sababu biashara zangu na shughuli zangu zote nafanyia kwenye maeneo yake. Mimi ninachoomba kwanza kabisa serikali ifuatilie, wanaohusika na haya mambo wafuatilie, haki itendeke. Kwa sababu mpaka sasa hatujui hatima mdogo wetu. Mpaka kufikia jana hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu saizi utaongea naye ni mtu dakika 10 amebadilika, anapoteza fahamu, anauma meno. Na maelezo ya daktari jana wameshauri kwamba tumpeleke mkoani akafanyia CT scan kwa ajili ya kuangalia kichwani kuna shida gani, kwa sababu dakika 2 mzima, dakika 2 anabadilika. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie.
Hadija Omari. Mimi ni dada wa kijana ambaye ameumia kwa tukio la kupigwa na mwenyekiti. Naiomba serikali ilichukulie jambo hili kwa uzito zaidi kutokana na matukio ambayo yanatokea kwenye huo mtaa. Na mwenyekiti mwenyewe ambaye anatakiwa ashughulikie hilo swala, yeye ndo anakuwa kipaumbele kusababisha matukio ambayo watu wanaumizwa na bado serikali haiangalii. Kama siku ambayo mdogo wangu ameumia, tumeenda kituo cha polisi, tukatoa taarifa. Askari alienda mpaka hospitali na tukajaribu kuuliza taratibu za kuhusu mtuhumiwa ambaye amedhuru mwili. Wakasema kwamba watamkamata, watafuata sheria na watamkamata. Lakini matokeo yake hakukamatwa na yuko uraiani mpaka sasa hivi. Zaidi ya kwenda tu kituoni akaandika maelezo akatoka. Ina maana watuhumiwa wote bado wako nje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima tutakuwa tuna wasiwasi kwa sababu alisema kwamba watamuua. Tunaomba serikali tusaidie, iangalie, itetee haki zetu.
Lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Magugu ambaye amekiri kutokea kwa tukio hili.
Mimi kwa majina naitwa Loa Amos, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Ukweli mimi japo sikuwepo kwenye hilo eneo, baada ya kusikia sikia mwenyekiti anatuhumiwa, nilimuita ofisini kwangu akiwa na katibu wake. Alinieleza kwamba yule kijana alimkuta anavuta bangi hadharani, na kwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo cha Warangi B ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kijiji cha Magugu, alichukizwa na hilo jambo, akamwambia si ukavute hata kule korongoni, unavutaje hadharani? Yule kijana akamwambia ukitaka niondoke hapa nipe hela kidogo. Yule mzee ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama akasema mimi sina hela ya kukupa. Ndipo alipoanza kumtukana, wengine wakapatwa na hasira, kwa nini mwenyekiti wa kitongoji anatukanwa? Na vijana kweli walimshambulia, kwa maelezo yake walimshambulia, lakini mwenyekiti wa kitongoji hajamgusa huyo kijana kwa maelezo yake. Huyo kijana kwanza amefanya kosa, lakini hatua za awali zimeshaanza za kuzuia uhalifu usiendelee, kama vile wamechukua P3 kwenda kituo cha afya na kuja kituoni. Na mimi nimechukua hatua kama mwenyekiti wa kijiji cha Magugu kuhakikisha namuita yule mwenyekiti wa kitongoji na kukaa naye kuhojiana akiwa na katibu wake, na baadhi ya mashuhuda nimeongea nao kwamba mwenyekiti wa kitongoji hakuhusika, ila vijana walichukizwa kutokana na yale mazingira. Yale mazingira ni mazingira wanauza pombe za kienyeji na nini, ni Changanyikeni Ngarenaro, nyinyi mnaifahamu. Kwa hiyo Ngarenaro ya Babati, Ngarenaro ya Magugu, Ngarenaro ya Arusha ni maeneo eneo lote kiitwa Ngarenaro ni Changanyikeni. Kwa hiyo ni vijana wamechukizwa tu, lakini mimi naamini kwa maelezo ya mwenyekiti, maelezo ya baadhi ya watu, mwenyekiti wangu hajahusika. Yule kijana ana historia ya ukorofi. Kwanza niwaambie, japokuwa mimi hata kwa sura sasa hivi simjui, kwa taarifa ninazozipata, Lakini mimi nikuhakikishie kwamba mwenyekiti kwa maelezo ninayopata hakuhusika. Hata jana nilikuwa nimeongea na ndugu yake moja, anaambia mwenyekiti, umeongea na yule bwana, hii hali inakaaje? Sasa sikujua alikuwa na maana gani, lakini tuseme tu ukweli, kwa mzee kama yule, labda kama hujamuona kwa umri wake, huyu ni kijana unayemuona alisimama pembeni, yule ni mzee kweli kweli. Waombe vijana wawe na nidhamu. Nchi yetu haina ukorofi, nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya kuheshimiana. Kama kuna vijana wa aina hiyo, endapo ni kweli walimtukana yule mzee na huyo akapata majeraha, na kilaani sana hicho kitendo kisianze kutokea kwenye kijiji changu cha Magugu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.